Hii ni mic ya Music Zone na tuko na Madam Dolly. Moja kati ya influencer mkubwa sana ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana ndani ya social media, lakini pia watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza pesa zake zinapatikana wapi, lakini tutapata majibu hapa hapa tuko naye. Madam Dolly, mambo zima?
Poa, mzima kabisa.
Umependeza.
Asante.
Kwa nini kila siku uzuri unazidi kuongezeka?
Namshukuru Mungu ni kuamua kuridhika na kukubaliana na hali halisi ya maisha.
Bana, hali halisi ya maisha.
Yeah, in every situation natakiwa kuwa ni mtu mwenye furaha.
Ushawahi kuambia kwamba umri wako unafanana na ulivyo?
Hapana.
Basi nahisi ni mzuri kushinda.
Asante.
Sawa madam. Bana, kuna tupo sasa hivi kwa Sutibega, amezindua ofisi yake hapa Sinza na ni moja kati ya mtu ambaye mko naye bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho. Nini kimekuimpress zaidi na muda ambao umekaa na Sutibega, kipi ambacho unakitambua ambacho unahisi watu wengi hawakifahamu kuhusu?
Kwanza Sutibega he's very smart, I say. Ni mkaka mmoja smart sana, lakini ni mtu ambaye anafanya kazi sana, ana madini sana. Yaani kwa mtu ambaye anatamani kufika mbali, akikaa na Sutibega hata kama ni dakika 15, dakika 2 zinaweza zikawa ni za utani, lakini dakika 13 zikawa ni za kukushauri na kukuambia vitu vya msingi. Kwa hiyo he's the best.
Unahisi nini ambacho tunafahamu ambacho tufahamu kumhusu yeye kwa undani zaidi?
Kitu ambacho
Tufahamu kumhusu yeye kwa undani
ni mtu makini sana, yaani makini to the extent.
zaidi.
Yeah.
Sawa sawa. Mmoja kati ya mtu ambaye unasifika kuwa influencer mkubwa sana social media ni wewe Madam Dolly. Hebu tupe siri ya mafanikio yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni juhudi tu. Huwezi ukawa mkubwa bila juhudi. Kwa lazima ufanye kazi ili uzidi kukua. Yaani chochote kile kinachokufanya ukue ni juhudi za kazi. Hata Sutibega leo tunamuona hapa ni juhudi za kazi. Tumeona documentary yake alikotoka. So sio rahisi. Ni juhudi za kazi.
Na nini ambacho unawasii masista dua mjini?
Ninachowasihi masista dua mjini, maisha sio competition za mtandaoni, na maisha sio kulala hotelini ndio umefanikiwa au kubadilisha hoteli za kulala ndio umefanikiwa. Mtu akiona hayo maisha asipanic na kuona kwamba mbona mimi siendi mahotelini au ni nini. Tengeneza maisha yako, keep it private. Achana na maisha ya social media, yanadanganya sana. Kwa hiyo fanya kile kinachowezekana, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Nahisi 70% ya mastaa wa Bongo wanaishi maisha ya uongo ya mtandaoni.
Siwezi kusema wasanii 70%, lakini watu wengi 70% ni fake life kwenye social media. Kwa hiyo vizazi vinapokuja tunawaumiza kwa sababu hawajui uhalisia wa maisha ya kimitandao. Yeah.
Kwa hiyo unatamani nini? Unatamani sasa hivi tuonyeshe kazi ambazo baadhi ya watu wanafanya na matokeo ambayo wanayapata.
Inaweza nikawa ni ngumu kwa mtu kuonyesha real life, lakini it's better kuzungumza kwa ajili ya wale Gen Z ambao wanajifunza kwamba maisha ya social media yako vipi. Msipaniki kuona maisha fulani, ishi maisha yako, fanya kitu ambacho kinawezekana. So hivyo mimi nawaonea watoto, nawaonea wadogo zangu huruma wanaokuja ambao hawajui maisha ya Instagram. It's very strange, yani ni ngumu, inahitaji akili kubwa sana.
Sawa sawa. Hivi mtu akikuuliza sasa hizi Madam Dolly, pesa yake kubwa anaingiza upande gani, utamwambia?
Swala la source of income by my side ni kitu ambacho ni private. Ndio tutarudi pale pale, sitaki kuongea kwa pressurize watoto au wadogo zangu wanaonitazama au watu wanaonitazama, lakini issue ya kipato ni ya kwangu na maisha yangu mimi mwenyewe.
Nimekuuliza kwa sababu naona watu wengi wanakuwa wakiuliza hiyo swali kwa sababu tunaona matokeo ni mengi sana mtandaoni kuliko kile ambazo tulitarajia kukiona au kukisikia pia. Ndio maana nikauliza ni social media ndio inakuingizia pesa zaidi kuliko maisha yako mengine ya kazi ama ni nini?
Tuna maisha mengine out of social media.
Maana yake kuna kazi zingine zinaendelea also.
Yeah.
Sawa sawa madam. Swali langu la mwisho natamani kukuuliza. Sasa hivi ukipata nafasi ya kumshauri binti yeyote yule ambaye yuko anaishi sana mtandaoni kuliko nje ya mtandao, utamwambia nini?
Mtandao ni mzuri, mtandao unaweza kuingizia pesa, lakini mtandao ni mbaya.
Unaweza ukakupa depression, unaweza ukakufanya ukaingia kwenye mambo mabaya kwa sababu ya kuangalia watu. Kwa hiyo wajaribu kuwa makini, siwezi kuwakataza kutumia social media, lakini be you. Ishi maisha kutokana na uwezo ulionao, pambana kutokana na uwezo ulionao. Hatufanani.
So anasema fake it until you make it.
It's hard. Ukiwa una fake, kuna njia lazima upite ili kufake. Huwezi yani una fake una magari. It's hard kufikia mtu mwenye gari kufake. Utalala mahotelini, uta fake. It's hard kufikia point ya wewe kulala pale kwenye hoteli. Kwa hiyo kwenye kufake kuna ugumu. Ndio pale ambapo inapelekea watu wengi wanasahau, yani wanasahau kwamba yani sijui nisemeje, lakini inaumiza, ila I wish watu wajue.
Uishi watu wa
Wadogo zangu hawa wanaokuja kwenye mitandao, natamani waipate hiyo elimu ya social media.
Okay.
Yeah.
Nimekuuliza kwa sababu tumekutana na stori nyingi za mtaani. Leo tunakutana na gari, kesho na kesho kutwa tunasikia imepokonywa, kesho na kesho kutwa tunasikia nyumba imepangishwa, kesho na kesho kutwa tunasikia nyumba kiwanja kilichochukuliwa sio chake, kimefanya hivi na hivi. Na ndio maana nikakuuliza swali hilo kwamba unahisi ni sahihi kuishi sana maisha mtandaoni kuliko maisha halisi?
Ina confuse, lakini kufake fake sana kunaumiza. Yaani ukimwona mtu ana fake au kuna maisha anayaishi, yasikufanye wewe ukajiona kama huna. Mwache aishi maisha yake. Sawa? Mimi ni Dolly, kuna mwingine ni Aisha. Tayari Aisha na Dolly ni watu wawili tofauti. Aisha akiwa na range, Dolly atakuwa na crown. Aisha akiwa na magorofa matatu, Dolly atakuwa na gorofa moja. Tayari ni watu wawili tofauti. Kwanza mtu anatakiwa ujue hicho kitu. Ukishakijua hicho kitu, hakuna haja ya kuanza kushindana na mtu for no reason.
Sawa sawa madam, nashukuru madam.
Thank you.